Basi Sure Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam, basi Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam, Samson Elias Andrea Mpanda Tanzania, Ismail Isa kutoka Dar es Salaam, wote basi ambao wameendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga, ni maisha ya michongo michongo, mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto siku zote huwa ni moto. Wameamua kukubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao, wameona njia pekee ya wao basi ni kutumia mtoto wa bunduki ili kuweza kumalizana. Tunasema ya kwamba ya Mungu ni mengi, lakini ya kuku yake manyoya, lakini ya Urusi na Ukraine basi ni makombora na mabomu. Sisi tupo basi kama tupo, lakini tulikuwepo ukatokako, tunasema basi na amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, Mwalimu Isa anapenda kuniita mwalimu wa wachambuzi ama mchambuzi mkuu katika sekta hii, katika upande huu wa kuweza basi kudodovya na kuchachafya machache katika kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni, kwa sababu dunia haitachoka na dunia haitaacha na dunia haitasita basi kukushangaza. Lakini fahamu tu kwamba niliwaambia mapema kabisa, mapema kabisa niliwaambia kwamba huyu Yemeni mnayemuona leo ambao wengi mnamsifia ndio hivi na hivi, bado hawana uwezo, bado hawajakaa vizuri. Ni bora waweke nguvu zao kubwa, wajitahidi sana na Mwenyezi Mungu asimamie, waachane kuwa na fikra za kivita. Watu washawekeza vitani miaka mingi, watu washawekeza vitani miaka mingi sana, miaka mingi sana. Myahudi amewekeza vitani tangu mwaka 1600 huko, tangu mwaka 1940, tangu mwaka 1500, tangu mwaka 1600 hawa watu wamekuwa wakiwekeza vitani. Sasa jiulize mwaka 1600 Yemen ilikuwa wapi? Jiulize mwaka 1400 Yemen ilikuwa wapi? Jiulize mwaka 1920 Yemen ilikuwa wapi? Jiulize mwaka 1100, yani ni kwamba hawa Wayahudi wameanza muda mrefu, alafu pia vile vile Israel kupigana na Yemen sio wa kwanza. Hawa walianzaga kupambana mpaka na Warumi. Jiulize Warumi walikuwa kama Warumi kipindi kile, ngome kubwa yenye mamlaka yenye jeshi bora, lakini Wayahudi ilikuwa ni kasehemu kajimbo. Yani ile Israeli kilikuwa ni kajimbo kadogo tu katika serikali ya Roman Empire kipindi cha kina Julius Caesar mpaka kipindi cha kina nani, akina cha kina Constantino mpaka na kipindi cha Africanus. Jiulize Israeli ilikuwa ni kajimbo, lakini walianza kusumbuana na Roma, taifa kubwa lenye nguvu duniani. Hawa watu vita wanavijua, na sio tu wanavijua, lakini pia wana roho mbaya. Kwanza wanajitambua, alafu wamejitafuta, alafu wamejipata, alafu wamejiwekea ulinzi. Kwa hiyo watu wana roho mbaya vibaya mno, yani wao dakika sifuri mbele, wana roho mbaya vibaya mno. Sasa wewe Yemen, nikasema jamani, Yemen huyu Yemen mnayemuona sasa hivi, huyu Yemen huyu Yemen, ipo siku mtakuja kumuonea huruma. Nimewaambia mwaka mmoja nyuma, mwaka mmoja nyuma, Iran anawaponza watu Mashariki ya Kati, anawaponza watu, mwisho wa siku wanakufa watu wasiokuwa na hatia. Watu wasiokuwa na hatia wanakufa Mashariki ya Kati, watoto wanakufa Mashariki ya Kati. Sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba fahamu kwamba watu 300 wamekufa ndani ya Yemen. Watu 300 wamekufa ndani ya Yemen. Mimi niliwaambia huyu Myahudi huyu Myahudi, ukisikia shetani duniani, ukisikia shetani duniani, yani kama yuko shetani basi Myahudi ni shetani namba 2. Lakini sidhani kama Myahudi, yani nadhani Myahudi ni shetani namba 1. Sababu shetani hauagi watu. Shetani huwa hauagi watu. Shetani huwa hauagi watu. Nikasema kwamba kama yupo shetani, basi Myahudi ni shetani namba 1. Ni muuaji. Haonaga wasiara. Wanalinda maslahi yao. Sasa Yemen kama Yemen kazamisha meli ngapi Mashariki ya Kati? Kazamisha meli ngapi? Nikawaambia Myahudi akimalizana Mashariki ya Kati, akimalizana na Gaza Myahudi, akimalizana na Lebanon Myahudi, akimalizana Myahudi na Lebanon na Gaza, akimalizana, anayefuata hapo ni nani? Ni Yemen. Anayefuata ni Yemen, nimewaambia kwa kipindi kirefu. Anayefuata hapo ni Yemen, lakini mtakuja kumuonea huruma. Leo tunamsifu sana kwa nyimbo na mapambio. Yemen yuko vizuri, Yemen anajiweza. Yemen ni mtata sana. Yemen wabishi wale walimsumbuaga mpaka Mtume Muhammad. Imagine Yemen walimsumbuaga mpaka Mtume Muhammad. Wale watu walikuwa watu wa kwanza kuchana Qur'ani. Lakini fahamu ya kwamba huyu Myahudi mnayemuona ni shida. Ni shida nyingine, sio kwamba namsifia, ni shida nyingine. Na cha ajabu ni kwamba hawa Waarabu wao kama wao wameshindwa kuungana. Mtabaki mnalaumu watu bure hapa. Waarabu wao kwa wao wameshindwa kuungana. Sasa watu 300 wamekufa hapo Yemen. Nani aliyewaua watu 300? Anapiga balastiki Yemen kwenda Israeli. Wale wenzako wana mifumo ya ulinzi. Wana mifumo ya ulinzi, ukipiga 10 wanapangua 9. Ukipiga 100 ukipiga 10 wanapangua 9. Ukipiga 100 wanapangua yote na linaingia moja au inaingia 10. Ukipiga 100 inaingia 10. Manake 90 wanapangua. Manake ni kwamba watu wako vizuri, wamejipanga kivita. Vita ni teknolojia. Alafu vita usiingie vitani kwa kusukumwa na mtu. Usiingie vitani kwenda kumpigania mtu kwamba sisi tunawapigania Wapalestina. Jipiganieni nyinyi wenyewe kwanza. Jipiganieni nyinyi wenyewe kwanza katika ya kwenu. Piganieni uchumi wenu, piganieni viwanda vyenu, piganieni ustaarabu wenu, jipiganieni nyinyi kwanza kama Yemen kabla hamjaenda kufanyaje? Kupigana. Yani Iran anatumia Hamas katika vita vyake dhidi ya Israeli. Hiyo Hamas wako wapi? Hamas wako wapi? Taarifa ambazo hamna, wengi wamejisalimisha. Hamas wengi wamejisalimisha, taarifa ambazo hamna. Tukiwaambia, oh, Mpoki wewe umekuwa kigeugeu. Nimekuwa kigeugeu kwani mimi ni Mrusi? Nimekuwa kigeugeu, mimi ni Mwarabu. Nimekuwa kigeugeu kwani lini ambapo mimi nilisaini mkataba na nyinyi kwa maana kwamba mimi nitakuwa nawatetea watu fulani fulani? Nimekuwa kigeugeu kwani mimi ndo niko vitani? Cha msingi lazima Waarabu wajitambue wao kama wao. Vigeugeu ni ndugu zenu kule Mashariki ya Kati ambao wamejeza makambi. Jiulize, Mashariki ya Kati ndo kuna kambi nyingi. Hakuna sehemu yenye kambi nyingi za Marekani kama Mashariki ya Kati. Hakuna sehemu yenye kambi nyingi za Marekani kama Mashariki ya Kati. Kuna kambi nyingi balaa. Kuna kambi nyingi balaa Mashariki ya Kati. Za nani? Za Marekani. Waarabu wao kwa wao wamegeukana. Waarabu wao kwa wao wameshindwa kusaidiana. Usiende vitani kwa madai ya kwamba naenda kumsaidia mtu fulani, utapigwa kipigo kibaya sana. Yemen amezamisha meli za kutosha Mashariki ya Kati, mabilioni kwa mabilioni yamezama Mashariki ya Kati. Huyo ni Yemen. Nikawaambia kwamba ndugu zangu nyinyi, nikawaambia ndugu zangu, unaona huyu Yemen, ipo siku mtakuja kulia, ipo siku mtakuja kumuonea huruma nyinyi. Watu hapa na Mpoki umegeuka siku hizi. Nimegeuka kwani mimi nilikuwa nakutetea wewe? Eti Mpoki siku hizi umegeuka. Nimegeuka kwani mimi nilikuwa nakutetea wewe? Nimegeuka kwani mimi nilikuwa nipo kwa ajili ya kumtetea Mrusi au kutetea Mwarabu? Mimi nipo kukupa taarifa na maarifa. Nipo kukupa elimu ya ukombozi wa kifikra. Nipo kukupa elimu ya ukombozi wa kiuchumi. Nipo kukupa elimu wewe ujitambue, wewe kuishi maisha michongo michongo. Mimi sipo kwa ajili ya kumsifia mtu. Sipo kwa ajili ya kumtetea mtu. Nipo kwa ajili ya kuchambua, kukupa uchambuzi yakinifu, kukupa ukweli. Mimi nasimamia ukweli siku zote. Hutaki ukweli unapita hivi. Hutaki ukweli unapita hivi. Maana hapo hapo watu hawataki taarifa, wanataka wasikie Urusi kashinda. Urusi kashinda. Urusi kashinda ni Mungu. Urusi kashinda ni Mungu. Ni Mungu. Yule sio Mungu, yule ni binadamu. Ana mapungufu vile vile. Katika historia pia amepigwa sana, kwani Hitler alifika pale? Hitler alifika pale Urusi akaipiga Urusi, sema hakufanikiwa. Kwa sababu Urusi katika swala zima la kulinda nchi yao wako vizuri. Katika swala zima la kulinda nchi yao Urusi wako vizuri. Lakini wanapigikaga sometime. 904 Urusi alipigwa na Japan. Watu wengi mlikuwa hamjui, mwaka 1904 Urusi alipigwa na Japan vibaya mno. Mpaka na tano alipigwa vibaya mno. Kasome Russian Japanese War, kasome historia. Rudi nyuma kidogo. Mongolians wamesha kuipiga Urusi vizuri tu, isipokuwa hakufanikiwa kuiteka, kuichukua yote ama kuitawala. Nenda mbele kabisa. Napoleon Bonaparte aliingia Urusi, ameingia mpaka Moscow, aliipiga vizuri tu, isipokuwa hakufanikiwa kuiteka, sababu Urusi katika swala zima la kulinda nchi yao wako makini. Kwa katika mataifa, kwa hiyo usije ukasema hapa oh, Mpoki, mimi nakupa na kuchambulia ukweli, kutaka ushabiki ushabiki ni mimi, sikupambi pambi, nakupa taarifa kamili. Nakwambia hivi, Israeli imeua Yemen watu 300 kwa kutumia yale madege yale, kutumia yale madege makubwa yale F_35, F_22, madege makubwa ambayo anamiliki Myahudi, ana madege karibia 365 makubwa ya kivita.
Siku hizi watu wanatumia ndege tu, ndege inakuja katika anga lako, mifumo ya ulinzi hauna, nchi dhaifu, unapigika unapigika unapigika, ndege inapita zake hivi. Inapiga inapita zake hivi. Vita ni teknolojia. Sasa nikawaambia huyu Myemen ndio kumuonea huruma. Nilisema juzi, mtu yeyote ambaye yuko upande wa Urusi, mtu yeyote ambaye anasapotiwa na Irani, mtu yeyote wa namna hiyo wa magharibi hawezi kumwacha. Alafu vile vile vita ni uchumi, magharibi na uchumi mkubwa. Wana viwanda vingi vya silaha vingi. Sasa watu si imepanda imeshuka. Haya, Yemen huyu hapo. Na hatamuacha Yemen. Niliwaambia mwaka mmoja hawatamuacha. Niliwaambia kwa hatua ambazo Yemen anachukua, kuzamisha meli, kupiga piga meli, kushambulia shambulia, kuishambulia Israel. Niliwaambia kwa hatua ambazo Yemen anaichukua dhidi ya maslahi ya magharibi katika ukanda wa Bahari Nyekundu, hawawezi kumwacha salama. Nyinyi watu mwe mnasikia, mwe na akili timamu, hawawezi kumwacha salama. Watu sasa imekuwaje? Si hivi na hivi na hivi. Hao Mpoki wewe, Mpoki nini? Mpoki nini wewe? Mimi nakupa taarifa ufahamu. Yemen hiyo hapo. Atakayesaidia Yemen ni nani? Na anayeshiriki, anayemsaidia Myahudi kuipiga Yemen ni Saudi Arabia. Anayemsaidia nani? Anayemsaidia Mwingereza na Marekani kuipiga Yemen ni Saudi Arabia, kwa sababu kambi za kijeshi za Marekani ziko Saudi Arabia. Kambi za kijeshi ziko nyingi Mashariki ya Kati. Kwa maana ni kwamba wanaomsaidia Marekani, wanaomsaidia Myahudi, wanaomsaidia Mwingereza kuipiga Yemen ni wao wao Waarabu wao wenyewe. Wamegeukana wao kwa wao, wameshindwa kuwa kitu kimoja. Na mnaposhindwa kuwa kitu kimoja, mnapotengana mnakuwa dhaifu. Na mnapokuwa dhaifu, kipigo kipo juu yenu tu. Yaani mkubali mkatae, kipigo kinakuwa juu yenu tu, kwa sababu ili muweze kushinda vita lazima muwe na uwezo wa kushirikiana, muwe na akili ya kushirikiana katika ya kwenu, na muweze kupambana na adui ambaye ni mmoja. Tofauti na hapo, kipigo na kichapo kinakuwa juu yenu tu. Mbona hili liko wazi nyie watu? Mbona swala liko wazi kabisa hili. Sio swala la ubishi, liko wazi kabisa. Wazungu waliungana mwaka 1956 wakaunda Umoja wa Ulaya. Wakaungana katika maslahi ili kuweza kulinda maslahi yao. Mwaka 1949 waliunda NATO. Wazungu wameungana, wazungu wameungana katika mengi. Wameungana katika mengi wazungu, ndio maana wako vile walivyo leo. Ukiingia kindezindezi umekwisha. Vita ni washirika na vita ni washirika, na vita sio tu washirika, uwe na washirika wa uhakika. Pata kitabu chako basi cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, upate maarifa. Usiwe mvivu wa kutafuta maarifa. Maarifa yana dini, maarifa hayana umri, maarifa hayana cheo. Maarifa, mtu yote yule anatakiwa apate maarifa, haijalishi. Usiwe mvivu wa kutafuta maarifa. Basi pata kitabu chako cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu kwa shilingi 40,000 tu. Kwa shilingi 40,000 tu pesa ya Kitanzania. Piga 0762 basi 15 50 25, 0762 basi 15 50 25 upate kitabu chako cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Hicho ndicho ambacho kinaendelea huko Mashariki ya Kati. Yemen ni mvua ya makombola. Tena Marekani alishambulia Yemen, akashambulia na Uingereza. Wakashambulia sana, lakini Myahudi akasema hivi, mbona nyie Marekani mnaleta michezo? Mbona nyinyi Marekani mnaleta michezo? Mnapigaje nchi kindezi ndezi hivyo? Mnapigaje nchi kienyeji hizo? Pigeni hiyo nchi. Pigeni hiyo nchi, acheni kuleta michezo ya ajabu. Ndio mwisho wa siku Myahudi akavamia pale. Kuvamia pale watu 300 hatunao tena. Watu 300 hatunao tena ndani ya Yemen. Mnafanya masiala nini? Watu hawana utani kabisa na vita. Na vita sio imani. Usije ukaingiza mambo ya kidini katika vita. Weka pembeni hayo mambo yako ya kidini wewe. Usije ukaingiza mambo ya kidini katika vita, utakuja kupigwa vibaya, uje uanze kulaumu watu hapa. Ndio mwisho mnaishia kulaumu watu sababu mpendi ukweli. Nendeni mkaungane nyinyi Waarabu, muwe kitu kimoja. Maadui zenu wameungana. Sasa kama maadui zenu wameungana, nyinyi mnashindwa vipi kuungana? Kama maadui zenu wameungana, Marekani, Umoja wa Ulaya, Canada wameungana, mnashindwa nini nyinyi kuungana kama Waarabu? Nendeni mkaungane ili muwe na nguvu. Nendeni mkaungana ili muweze kupambana na adui ambao ni mmoja. Tofauti na hapo ni kipigo miaka nenda rudi. Na waambieni mimi, isipokuwa tu hampendi, haupendi, niwaambieni ukweli, hampendi. Na waambieni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nendeni mkaungane nyinyi watu. Isipokuwa kwa sababu gani? Maadui zenu wamekwisha ungana tayari dhidi yenu. Unategemea nini hapo? Hapo si kipigo. Hapo si kipigo cha mbwa mwitu.